Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imetoa hati ya kukamatwa mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko. Hati hiyo imetolewa Novemba 8 na Hakimu Wilbard Mashauri ambaye amesema Novemba 1 mwaka huu mdhamini wa Mbowe alifika mahakamani hapo na kudai kuwa mshtakiwa Mbowe anaumwa na kupelekwa South Africa kutibiwa, lakini leo amefika na kudai yuko Dubai. Pia kuhusu mshtakiwa Matiko, Hakimu Mashauri amesema kitendo cha mshtakiwa huyo kusafiri nje ya nchi bila ridhaa ya mahakama wala polisi ni matumizi mabaya ya haki yake ya dhamana kama masharti yanavyoelekeza. Hakimu Mashauri amesema hayo baada ya kuwasomea washtakiwa 7 waliokuwa mahakamani maelezo ya awali PH, ambapo ametaka washtakiwa hao kuja kujieleza kwa nini wasifutiwe dhamana. Washtakiwa wengine ni naibu katibu mkuu Zanzibar Suleimani Mwalimu, naibu katibu mkuu Bara John Mnyika, mbunge wa Tarime Vijijini John Heche, mbunge wa Kawe Halima Mdee na katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji. Washtakiwa wote kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo kula njama, kufanya mkusanyiko wenye ghasia, kusababisha hisia za chuki, kushawishi hali ya kutoridhika, uchochezi na kushawishi utendaji wa kosa la jinai kati ya Februari 1 na 16 mwaka 2018 katika jiji la Dar es Salaam.